بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بديع السماوات والأرضين، منزل الكتاب المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله إلى الناس كافة بالهدى والنور بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا، ما ترك من خير إلا دل أمته عليه وأرشدهم إليه، ولا من شر إلا حذر منه، فصلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن اكتفى أثرهم واتبع منهجهم وسلك طريقهم واقتدى بسنتهم وتعبد بعبادتهم واقتنع بسبيلهم وتمسك بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tutapeleka shukurani zetu za dhati kwa wasimamizi wa markazi hii au msikiti huu kwa dhana yao nzuri kwetu, kwa kuweza kutupa fursa mbalimbali za kutoa khutab katika msikiti huu, kadhalika kutoa muhadharati, fursa ambazo wakati mwingine wala hatuziombi, lakini kwa mapenzi yao na husnu dhanni yao kwetu, basi tupatiwa nafasi hizo. Jazahumullah khairal jaza. Miongoni mwa fursa ni hii ambayo tunaitumia leo kwa sababu ya Sheikh Abdallah Muhsin hajisikii vizuri, na leo na kesho ni masiku yake, kwa maana hutoa darasa hapa. Ikaonekana ni vyema kwa kuwa tumetembea katika mji huu, basi tuitumie nafasi hii kuzikumbusha nafsi zetu, kuwakumbusha Waislamu, kunasihiana na kubainisha sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na wengineo. Na maudhui hii au maudhui yetu katika muhadhara huu ni maudhui ile ile ambayo jana tulizungumza kwa ufupi katika hutuba ya Ijumaa. Tumeonelea kwa kuwa maudhui ina umuhimu sana katika mujitamaa wetu, katika wakati tunaoishi, na hutuba haitoshi kuizungumza maudhui ile kwa kuinyambua vizuri, kuifafanua kwa watu. Tukaona tutumie nafasi hii ya leo insha Allah Taala kuweza kubainisha maudhui ile kwa kiasi ambacho tutajaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maudhui ambayo inasema ujubu tibai fahmi salafi fi fahmi au fi ma'rifati din wa nusus ash-shar'iyya, wajibu ulazima wa kufata na kushikamana na manhaji na fahamu salaf katika kuifahamu dini na kuzifahamu nususi za kisheria. Wajibu ulazima wa kufuata fahamu ya salaf katika kufahamu dini, kuielewa dini na kuzielewa nususi, maandiko ya kisheria, Al-Qur'ani was Sunna. Maudhui hii ni maudhui muhimu sana, na sababu zilizotupelekea kuichagua maudhui hii, miongoni mwa hizo, maudhui hii kwa yule ambaye ataielewa basi atakuwa ameelewa milango mingi sana ya bid'a, na pia ataweza kuifunga milango hiyo ya bid'a kwa yule ambaye ataielewa vizuri maudhui hii. Maudhui hii ni sababu ya mtu kubaini sunna na mwenendo aliyokuwa nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, na kupitia maudhui hii atajua nyenendo za wale waliokengeuka wakaacha mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na mwenendo wa masahaba wa Bwana Mtume ridwanullahi ta'ala alayhi. Maudhui hii ni sababu ya kunusurika sunna al-Muhammadiyya, lakini pia ni sababu ya ikhmadi al-bid'a ash-shaytaniyya, kunusurika na kunusuriwa au kuinusuru sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuzizima bid'a ambayo ni njia ya shaitani. Kuijua maudhui hii ni sababu ya kutibu khilafu tofauti ambazo ziko baina ya Waislamu wao kwa wao, jambo ambalo leo watu wengi wamehamanika. Ukitazama hali halisi, naona Waislamu wenyewe kwa wenyewe ni vijembe tu sasa, na watu wa kawaida wamechoka na hizi khilafu ambazo zaendelea, hususan sasa hivi ukitazama watu wa bid'a, ahlu tasawuf, watu wa tariqa wapo katika mode of panic, yani wamepanic na vijana wao wa media na kadha. Kila ukiingia katika YouTube ni maneno tu, mawahabi ilikwenda maulidi leo ya maulidi ya shekhe huyu, maulidi ya yule, maulidi ya Mkuranga, maulidi ya Tandika Azimio, maulidi ya pale, fujo. Kila mmoja ana maulidi yake, na kila mmoja akifanya maulidi waalikwa mashehe wote sasa hivi, yani wana hamla, wana kampeni ukiwatazama. Maulidi ya Hedaru watakwenda mashehe wote wadaa, watu wasema tu, kifuatilia mpaka mtu wa kawaida anaona da, sasa mkweli nani, au sio?
Mtu atakayefahamu maudhui hii vizuri, hii maudhui ni sababu ya kuzitibu khilafu hizi ambazo tunaziona leo. Lakini maudhui hii katika jambo kubwa kabisa, sababu kubwa ya kuizungumza, sasa hivi tunaona mashekhe wa tariqa, mashekhe wa bid'a wana jambo wanalitawanya sana, wanataka kuwaaminisha Waislamu kwamba sisi hatufahamu. Tatizo la hawa mawahabi kama wanavyoita hawa, uelewa. Ya sasa hivi ukisoma comment ndio hivyo, mawahabi hawaelewi, tatizo lao ufahamu. Ukimsikiliza yule bwana Muhammad Hidi Mwambungo ana maneno pia, tatizo la hawa ufahamu, mafuhumu Na sisi yani kama vile sisi hatuelewi, wao ndo wanaufahamu sana. Ukimsikiliza yule bwana Mziwanda ametoa mada maalum, ufahamu nao riziki. Kwa akizungumza alafu kibwagizo ufahamu nao riziki. Yani kama wao wana riziki kubwa ya ufahamu wamepewa, riziki yetu sisi ndogo wenye ufahamu. Yani wao waelewa sana dini. Sasa hivi hiyo ndo inaozunguka. Tatizo hawa fani hawasomi fani, hawaelewi maneno, njoni tuwafundishe. Yani kana kwamba wao wanakijua Kiarabu zaidi kuliko watu wengine. Kwa kiasoma maneno, maneno watakao tukufundisha sisi, wewe ni nani sasa? Kwa hii dhahira ndio imezagaa sasa hivi. Na ukieleza maneno vizuri, hapo pana majazi. Hii majazi mmesomeshwa nyinyi tu. Yaani huku watu hawajui majazi. Majazi mwajua nyinyi tu. Halafu kwani majazi ndio asli katika kalamu? Al-aslu fil kalami al-haqiqa. Na haijuzu kuondoa katika hakika kwenda katika majazi mpaka kwa vitu viwili, al-alaqa wal-qarina. Sasa sisi hatujui, yenyewe ndio mwajua sana. Sasa hivi hiyo ndio kampeni. Yaani hapa pana majazi, hapa maneno mpaka ufundishwe, sababu ili uelewe hapa lazima ukae na sisi. We nani? Yaani wewe Mdigo, Msegeju, Mbondei, Mdengereko, Mngindo, Muha, uwe wajua sana dini na Kiarabu kuliko Ibn Taymiyyah. Ndio wataka kuwaamanisha watu hivyo. Na sisi huku watu hawakusoma, wao ndio wamesoma, watakiwa usomeshwe. Kwa sisi elimu tumeokota jalalani. Nyie ndio mna mashehe, sisi hatuna mashehe. Sisi hatuna mashehe mpaka Waarabu wametusomesha. Sisi tunao sisi mashehe Waarabu kabisa wa asli. Yaani nyinyi mashehe zenu ndio wajua sana, ndimi zao zina sukari. Au sio? Hili jambo limezagaa. Sasa ukizungumza haki, hawa tatizo hawaelewi. Sasa sisi tunataka tuulize kupitia muhadhara huu, ufahamu wenu na ufahamu salaf ni upi ufahamu bora katika dini na upi watakiwa kutangulizwa? Kama riski, kama ufahamu unao riski, riski waliopewa masahaba katika kuifahamu dini na riski yenu nyinyi, ipi riski kubwa au nzuri au ya halali? Ana riski ya halali na haramu, inawezekana yenu nyinyi ya haramu. Hii mada ndio maana kinasema wajibu wa kufuata fahamu ya salaf katika kuielewa dini na kuzielewa nususu sharia.
Maana yake ni nini? Tutakuwa tuna vipengele tutavizungumza katika maudhui hii. Tutazungumza maana ya fahamu katika lugha na istilahi ya wanawazuoni, ufahamu ni nini. Tutazungumza kwa sababu ni fahamu salaf, tutazungumza salaf, tamko la salaf katika lugha, katika istilahi ya wanawachuoni. Alafu tutazungumza muradi wa fahamu salaf. Tukisema fahamu salaf tutakusudia nini? Halafu tutazungumza umuhimu, yani kwa nini kuna uwajibu wa kufuata fahamu salaf. Halafu tutazungumza al-adilla min al-kitabi was-sunna zinazo tuonyesha uwajibu wa kufuata fahamu salaf. Kisha tutazungumza akwali za ahli al-ilm, akwali ambazo pia zitatuonyesha, zitatufundisha ulazima wa kushikamana na fahamu salaf katika kuifahamu dini na kuzifahamu nususi sharia. Halafu pia tutaona thamara, faida na matunda ya kushikamana na fahamu salaf. Lakini mwishowe tutafanya khulasa ya baadhi ya qawaid ambazo tutakuwa tumezitohoa, tumezipata kupitia adilla min alkitabu wa sunna wa aqwali salaf. Kisha tutakuwa na maswali tutawauliza hao ambao ufahamu wao ni mkubwa kuliko sisi, wao waelewa sana dini. Ikiwa tutaweza kumaliza leo tutamaliza biidhnillah taala, wadhālika huwa almurad. Alfahm katika lugha ni maarifatu shay bilqalb, maarifatuka shay bilqalb, ni kukifahamu kitu wewe kupitia moyo wako. Moyo wako unapofahamu kitu, hiyo ni fahamu katika lugha. Ukitazama katika lisanul arab, katika mada ya fahamu au mada ya fahamin, utaona fahamu maana yake ni maarifatu shay, kijua kitu. Ukisoma Ibn al-Faris au Ibn Faris katika Mu'jam Maqayis al-Lugha, katika mada pia ya fahamu, yeye anasema ni ilmu shay, kijua kitu. Kwa utaona kalima ya fahamu, kalima ya maarifa, kalima ya ilmu ni kalimati ambazo mutaqariba katika maana yake, ukifahamu kitu. Na imekuja katika tanzil, rabbi shrah li sadri wayassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yafqahu qawli ay yafhamu qawli au liyatafaqahu fi ad-din. Aya zimekuja mbalimbali kulitamka tamko hili. Kadhalika alayhi salatu wassalam anasema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi ad-din ay yuallimu. Na katika istilahi wanawachuoni wanapozungumza fahamu, anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi, fahamu muradi wake ni maarifatu al-ma'na al-murad, ni kujua ile maana iliyokusudiwa katika zile alfadh au matamko. Na tunaposema sasa fahamu salaf tunakusudia nini? Maana yake ma alimahu wa faqihahu wastanbatahu as-sahaba Wattabi'una wa atba'uhum katika mabano bi ihsan min majmu'i an-nusus ash-shar'iyya au ahadiha muradan lillahi ta'ala wa li rasulihi sallallahu alayhi wasallam mimma yata'allaqu bimasail ad-din al-ilmiyya wal-amaliyya mimma uthira anhum min qawlin au fi'lin au taqririn au tark. Tunaposema fahmi salaf, muradi wake ni yale ambayo wameyafahamu, wameyaelewa na wakayafanyia istinbat, wakavua ahkam kutoka katika uelewa wa kuelewa hizo adilla au nususi shar'iyya. Masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, watabi'una na wale attabi'un waliwafuata masahaba, wa atba'uhum na wale waliowafuata wale waliowafuata masahaba kwa ihsan, min majmu'i an-nusus ash-shar'iyya, imma ufahamu huo na uelewa huo na istinbat, kule kuzivua ahkam za kisheria kutoka katika nusus ash-shar'iyya, imma bimajmu'i an-nusus ash-shar'iyya, kwa kuzikusanya nususi za kisheria katika mlango fulani husika, au kwa dalili au nasi moja moja. Ufahamu huo na uelewa huo na istinbati hiyo muradan lillahi ta'ala wa lirasulihi, uendane au unaendana na muradi wa Allah, namna Allah alivyokusudia au vile alivyokusudia Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimma yataallaq min masaili din, katika yale yanofungamana na masala ya dini, al-ilmiya, masala ya kielimu, wal-amaliya, kwa maana ya kiitikadi, wal-amaliya, na masala ya kiamali, ya kimatendo. Mimma uthira anhum, katika yale ambayo yamepokelewa kutoka kwao, min qawlin, imma qawli au fi'l au kitendo. Imekuja kauli inaelezea jambo fulani kutoka katika dalili fulani. Kauli hii inaelezea muradi wa hii aya, imepokelewa kutoka masahaba au tabi'una au atba'u tabi'in, au fi'l au kitendo. Kuja matendo yanaelezea maana na muradi wa nususi za kisheria, au takrir au jambo lilofanywa mbele salaf na likakiriwa, au tark au kuacha. Sasa kwa kuwa muradi wa madhhabi salaf, tunapozungumza madhhabu salaf, neno salaf ni maarufu sana, kila siku tusema ni wale waliotangulia au kile kilichotangulia katika lugha. Lakini tunapozungumza salaf, muradi wake ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kauli ya mwanzo ya wanawachuoni na ndiyo kauli ina nguvu zaidi, na maana haya au muradi huu umethibitishwa na tabi'i Abdullah ibn Mubarak. Ameitaja athari yake al-Imamu Muslim pale aliposema da'u haditha Amr ibn Thabit fa innahu kana yasubbu salaf. Abdullah ibn Mubarak anawaambia wanafunzi wake, Athari hii ukisoma katika muqaddima sahihi Muslim, ameitaja al-Imam Muslim katika mlango babu bayani anna al-isnada min ad-din ila akhirih, ni mlango mrefu, lakini ameitaja athari hii ya Abdullah ibn Mubarak. Anawaambia wanafunzi wake, da'u haditha Amr ibn Thabit fa innahu kana yasubbu salaf. Acheni hadithi ya Amr ibn Thabit, alikuwa ni rafidhi, ni mrafidhi, ni mshia. Li'annahu, kwa nini ziachwe hadithi zake? Li'annahu kana yasubbu salaf, kwa sababu alikuwa akiwatukana salaf. Ikiwa Abdullah ibn Mubarak ni tabi'i, salaf ni kina nani? Masahaba. Ni amrun mujma alayhi baina alulama kwamba salaf wanapotamkwa na walotamka tamko hili ni attabi'un au ni masahaba. Muradi wa salaf ni masahaba. Na ukisoma muqaddima sahih Muslim utastarehe sana. Kuna maneno al-Imam Muslim anayasema, ma alimna ahadan min a'immati as-salaf mimman yasta'milu al-akhbar wa yatafaqadu sihhat al-asanid wa saqamaha. Anasema ma alimna ahadan, hatuja mjua yoyote, min a'immati salafi. Al-Imam Muslim anasema hatumjui yoyote katika a'immati salafi. Utaona salafi sana kina nani? Masahaba. Kwa maelezo haya al-Imam Muslim walomtangulia al-Imam Muslim at-tabi'un, katika wale ambao wanazitumia akhbar na wanazipekua habari au wanapekua usahihi wa asanid, wasaqamaha, na udhaifu wa asanid, mithla Ayub As-Sakhtiyani wa Ibn Auni wa Malik ibn Anas. Al-Imam Muslim anaona salaf katika immatu salaf ni Ayub As-Sakhtiyani, ni katika immatu salaf, ni Ibn Aun wa Malik ibn Anas. Imam Muslim anaona al-Imam Malik ni katika salaf. Ukisoma utaona wanaochuoni tamko hili wamelitumia sana, sio tamko geni, isipokuwa kwa mtu jahil au sahibu hawa. Kitaja salaf wanaochuoni wametumia sana kwamba ni watu waliotangulia. Na biidhnillah, kwa kuwa tutakuwa na majalis biidhnillah kwenye namna tulivyokubali na shekhe kwenye tarehe 24 25, yani una moja ya Jumamosi hizo zijazo za tarehe 20 na kitu, siku zake mbili na siku mbili za Sheikh Abu Ayman, siku nne tutakuwa na majalis za bwana mmoja tu, tutaka tu huyo tu tushughulike naye biidhnillah ta'ala. Bwana ambaye amekuwa na ujasiri mkubwa hivi sasa na amethubutu kufikia kusema madhhabu salafi imeanza karne ya 4. Yani uongo wa wazi, alafu anakuambia someni Islamic history, yani kama vile ana research sana. Hao jamaa wana matatizo sana. Madhhabu salafu unasema imeanza karne ya 4, wakati madhhabu salafi ni madhhabu ya masahaba. Alafu vipi ianze karne ya 4? Sasa hawa kina Imam Muslim na waliishi karne ya 4 hawa. Yani mtu anajizungumza tu kwa vile yupo kwenye maulidi, kasimama mbele za watu pale, watu wasubiri kula, basi asema. Sasa sisi tunataka tumjibu, alafu tumwambie ufahamu wako wewe na ufahamu wetu sisi ipi riski kubwa. Sasa ndo haya tutayaakhirisha kidogo, tutakuja kuyasoma yote mpaka maneno ya al-Imam Shafi'i. Lakini niwasome kidogo maneno ya al-Imam Shafi'i.
Ambaye al-Imam Shafi ni mkubwa kuliko al-Imam nani? Ahmad, alaysa kadhalik? Anasema katika Ar-Risala, na nitakuja nayo siku hiyo. Al-Imam Shafi anasema walam yazal sabilu salafina, yani iliendelea njia ya salafu wetu, sabilu salafina walquruni ba'dahu ila man shahidna, mpaka wale ambao shahidna tumewashuhudia sisi. Al-Imam Shafi anasema hadha as-sabil. Al-Imam Shafi utakuja kuona alikuwa akizungumzia habari ahad. Je, habari iliyopokelewa na mtu mmoja katika moja ya tabaka, na mambo ya Mu'tazila wakaleta. Sasa al-Imam Shafi alikuwa ana rad, lakini katika kurad al-Imam Shafi yastadillu bisabili sabili salaf. Hakuna salaf ambaye aliacha kutumia habari ya nini ya mtu mmoja, bali ile Muadh ibn Jabal alipokwenda Yaman alikuwa mmoja, alafu anakwenda kuwalingania watu nini? Fad'uuhum ila ish shahadati an la ilaha illa Allah. Huku kuna Mu'tazila wanasema habari ya mtu mmoja haikubaliki katika masala ya nini? Ya aqida. Ndo al-Imam Shafi katika Ar-Risala akawa anajibu. Lakini tunaweka kiporo kwa taka tustarehe mbele. Unajua elimu raha. Sasa tustarehe au bwana tumnyambue vizuri kabisa yale maneno yake muyasikilize, alafu tuyasome maneno ya wanawachuoni. Alafu tunaona madhhabu salaf ilianza karne ya 4 au karne ipi? Uongo tu bwana. Islamic history, taja basi hicho kitabu Islamic history, kitabu fulani, ukurasa fulani, kama wewe kuwa ni hodari.